Kikuu cha Dar es Salaam, lakini vile vile ni mchambuzi wa masuala mbalimbali, na tumezungumza kwa kirefu kabisa kuhusiana na swala zima la uchaguzi, jinsi ambavyo umefanyika hapa nchini kuanzia kipindi cha kampeni, kupiga kura mpaka kuhesabu kura na hatimaye kutolewa kwa matokeo. Na leo tunatarajia kwamba matokeo katika ngazi ya urais yanaweza yakakamilishwa kwa mujibu wa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji mstaafu Damian Lubuva, alipotoa taarifa yake hapo jana kwamba majimbo yaliyosalia ni machache, takriban majimbo 69 ndio yamesalia ambayo bado matokeo yake hayajatangazwa, lakini alisema leo wanataraji kwamba watakamilisha na pengine jioni basi tunaweza tukajua mshindi wa nafasi hiyo ya urais. Lakini kule Zanzibar uchaguzi umebatilishwa mpaka pale watakapotangaza tena tarehe ya uchaguzi. Na hivi sasa basi mimi nimalizie mazungumzo yangu na Dr. Francis hapa studio ili tuweze kupisha vipindi vingine viweze kuendelea hapa TBC1. Dr. Francis, sasa tunapomalizia mazungumzo yetu, labda unalinganishaje sasa uchaguzi wetu huu ambao umefanyika hapa nchini ambao umeonyesha kusifiwa na mataifa mbalimbali na waangalizi mbalimbali wa kimataifa, lakini hata majirani zetu wamesifia kwamba zoezi limekwenda kwa amani na utulivu. Kuna nilikuwa najaribu kusoma kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii, kuna hata wengine walikuwa wanajaribu kutania kwamba wengine wanahoji kwamba kweli ni wa Afrika, mbona kama sio Afrika, maana wamekuwa wanashangaa kwamba vile ambavyo uchaguzi umeenda. Sasa unalinganishaje uchaguzi wetu lakini na uchaguzi wa mataifa mengine ya Afrika?
Mataifa mengi ya Afrika ikifika kipindi hiki cha uchaguzi huwa ni patashika nguo kuchanika, kwa sababu tunajaribu kuangalia tu labda pengine majirani zetu wa nchi za Afrika Mashariki na Kati. Tuliangalia Kenya kwenye uchaguzi ilivyokuwa, tumeangalia Burundi juzi, mpaka saizi watu hawajatulia. Lakini sisi kama walivyosema tuna chaguzi za amani, tunasema ile peaceful power transfer process wanasema. Lakini pia tukijaribu kulinganisha, kwa mfano juzi Ivory Coast, kwa maana awa Ivory Coast walikuwa na uchaguzi wao wa uraisi na tayari wameshamtangaza Alassane Ouattara, tayari amekuwa ni rais, ameendeleza kipindi chake cha miaka 2. Najua maswali yanaweza kaja mengi tu, mbona hawa wamefanya uchaguzi siku moja, wamehesabu kura, siku ya pili katangazwa. Kuna vitu vingi sana unapotaka kulinganisha chaguzi za nchi na chaguzi za nchi zingine tofauti. Unatakiwa kuangalia kwanza, kuna kitu tunakiita geopolitics, kwamba unaangalia nchi kwanza ikoje, ukubwa wake, kijiografia imekaaje, watu wake wakoje, kwa maana ya idadi na tabia, kwa sababu kuna nchi ukienda utakuta kuna tabia za watu utakuta zina mgawanyiko mkubwa, labda wa kikabila, labda wa kidini. Ukiangalia Nigeria kwa mfano, imekatika katikati, kaskazini ni Waislamu, kusini ni Wakristo. Kwa hiyo chaguzi zinavyopigwa kunakuwa kuna mvutano mkubwa. Ukienda Kenya kuna wamekatika kikabila, kuna makabila makubwa, kuna Wakikuyu na Wajaluo. Ukienda labda Burundi, Rwanda na yenyewe hivyo hivyo, kuna Uhutu na Utusi. Kwa hiyo hivi na vyenyewe vinachangia sana katika labda pengine kuweka utulivu kwenye uchaguzi au kuweka hali ambayo ndivyo sivyo katika wa kipindi cha uchaguzi. Nchi yetu ni kubwa kwa maana ya Tanzania, kwa mfano nikitaka kulinganisha na Ivory Coast kwa maana ya Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire ina ukubwa wa kilomita takriban 300,000.2. Tanzania ukiangalia ina ukubwa wa kilomita takriban 950,000. Kwa hiyo ukiangalia haraka haraka unaweza kukuta ile Cote d'Ivoire inaingia Tanzania mara tatu. Kwa hiyo kiasi kwamba kama na sisi Tanzania ingekuwa ni nchi imekatika mara tatu, uwezekano wa kuweza NEC kumanage ule uchaguzi kwa kipindi kifupi ungekuwa mkubwa na kura zingetangazwa labda pengine kwa siku moja, lakini Tanzania imesambaa sana. Lakini ukiangalia pia population ya watu, population ya Cote d'Ivoire ni takriban watu milioni 23. Population ya Tanzania ni takriban milioni 45. Kwa hiyo ukikuta ukiangalia kwa mfano sisi wa Tanzania walijiandikisha tu kupiga kura milioni 23 takriban yake.
Milioni 23
Kwa hiyo ina maana ni karibuni population nzima ya Cote d'Ivoire.
ya Cote d'Ivoire.
Kwa hiyo tukisema kuiangalia tu kwamba hawa mbona wamemaliza mapema au wamemtangaza haraka, Tunatakiwa tuangalie na vigezo vingine, kwa maana factors zingine ambazo zinaweza ambazo nilizosema za nchi ilivyo, nature yake, watu wake, ukubwa wake, miundombinu na kadhalika, kwa sababu utagundua Tanzania kwa mfano kuna sehemu zingine ambazo karatasi zilichelewa kwa sababu ya miundombinu za kupiga kura. Kwa hiyo niseme tu generally uchaguzi wetu safari umekuwa mzuri, tumekwenda na amani na ni silka ya Watanzania. Watanzania ni watu wa amani, ndio maana Upendo umesema wanatushangaa hawa ni watu wa namna gani, kwa sababu hali ilivyokuwa na mvutano ulivyokuwa, watu walikuwa wanajua hawa lazima watoane macho, lakini Watanzania hawana silka hiyo. Kwa hiyo niseme tu ile power transfer process tumekwenda vizuri, na tuombee tu Mungu na Watanzania tuwe na tuwavumilivu, tuwe na subira kama tuliokuwa nayo, ili pengine tume ya uchaguzi leo wamesema wanahitimisha, watutangazie ni nani ameshinda katika hii kinyang'anyiro cha urais, watutangazie na uweze kumkabidhi cheti chake, kwa maana certificate ya ushindi, ili kusudi ili zoezi liweze kuisha salama.
Nini wito wako sasa? Kwa umeshatoa wito kwa Watanzania hapo, lakini hata kwa viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa ambao wameshiriki katika mchakato huu na hatimaye kama ulivyosema hii leo tunataraji kwamba labda mshindi atatangazwa.
Mimi niwaambie tu viongozi wa vyama vya siasa. Viongozi wa vyama vya siasa ni viongozi wetu, tunawaheshimu, tunawapenda, wa vyama vyote, na ndio maana kwa sababu wamepata nafasi hizo kwa kuchaguliwa na watu, na ningewasihi tu pengine wawaase wafuasi wao watulie, wawe na amani. Kuna maisha baada ya uchaguzi, lakini pia kuna chaguzi za kesho. Wanasema Waswahili, asiyekubali kushindwa sio mshindani. Na kama kuna dosari, dosari hizo tutaziangalia na zitaangaliwa. Niombe tu labda mamlaka husika iziangalie dosari zote zilizojitokeza katika kipindi hiki, ili kusudi zisije zikaleta dosari zikawa tena ni dosari katika kipindi cha uchaguzi ujao. Tuendelee kuishi maisha yetu ya Kitanzania ya amani na utulivu na kudumisha umoja wetu.